Lakini furaha iko mbele zaidi kuliko chuki.
Yeah. Tuanzie hapo kwenye furaha. Wema Sepetu bwana amepata mtoto, najua kwa upande wake na mzazi mwenzake Whozu ni furaha sana kwao na watu ambao wanawashabikia. Najua hata wewe itakuwa ni furaha sana.
Mi nimefurahi kwa Wema kupata mtoto. Kusema kweli nimefurahi kwa sababu waja walikuwa wamezaa yao mengi sana, lakini alhamdulillah at least naye kawafunga watu midomo kusema kweli. Kapata mtoto wa kwake. Mi nasema kila mara ni mtoto wa kwake, kampata wa kwake yeye.
Maana alipewa kila aina ya jina,
Yani binadamu sijui tunataka nini, sijui hata kitu gani ambacho tunakitaka. Walimsema kwanza alivyokonda, akasema kakonda, baadaye wakaja hazai mgumba, sasa amepata mtoto, basi tufurahi. Zile na unajua binadamu bwana, ukiona mimba yako inasemwa sana, ujue mtoto atakuja kuwa maarufu sana, atakuja kuwa mtoto mwenye cheo kikubwa sana.
lakini bado pia hata historia ya mtoto.
Ile kusema sema tu peke yake ndo ile tunaambiwa wazazi kuwa mtu ukimwambia oh, mimi nasemwa, utasikia ah, unasemwa wewe, watu wamesemwa toka mimba mpaka watoto, ndo hiyo sasa. Sasa ule msemo wa mtu anasema kuanzia mimba mpaka mtoto ndo hii.
Sawa bwana, mambo ni mengi sana. Umesema kama ulivyosema kwamba chuki zipo, wanaofurahi wapo, yani haikuwezi kuwa na wanaofurahi tu, lazima watu wagawanyike. Najua wewe ni mtu wa mitandao, utakuwa unaona pia bado wapo watu hawaamini bwana kama Wema Sepetu pia kapata mtoto. Watu wakasema hawa Tanzania wa ajabu hawa.
Unajua dunia sasa hivi imebadilika Isco. Dunia ya sasa hivi chuki zimekuwa nyingi sana, na ndio maana watu hawabarikiwi, hawapati vitu vizuri, wanakuwa mashetani, wanakuwa maadui. Unakuta mtu anakufa kifo kibaya kwa sababu ya chuki. Chuki sio vazi la binadamu. Mimi kila siku nasema kama mwenzio umeona amepata mtoto, hata huyo ambaye tunasema kapata, huyo huyo wanaosema wao sijui kapata hivi kapata vile, lakini kapata. Kwa nini iweje wewe uanze kutengeneza video, uanze kusema oh, mtoto umemuiba hospitali, uanze kusema ulishuhudia kama alimuiba hospitali? Ile ni watu wanatengeneza content nao wapate kuwa maarufu, lakini umaarufu hauji hivyo. Umaarufu kama huutaki ndio utakujia, lakini ukiutaka umaarufu hauji, hauji. Utaambulia matusi tu. Na umaarufu mzuri bwana ni ule ambao mtu unafanya kazi, unafanya biashara, lakini sio unapeleka content zako zisizokuwa na maana, unaanza kusema kitoto ambacho kimezaliwa kina siku mbili tatu, haiwezekani. Unamsema mama ambaye amezaa, ambaye alikuwa anatamani kuzaa, kapata mtoto. Sasa hii kwanza ingekuwa ni faraja kwa wale ambao wana chuki zao, wangesema ah, tumesema kweli, tulisema sana, lakini hatimaye naye kapata mtoto. Lakini ndio hivyo, binadamu huwezi kumzuia nani aseme na nani asiseme. Kwa hiyo kila mja anasema lake lile analoliona yeye linamfurahisha. Mimi niseme chuki sio vazi la binadamu, na mimi nasema kila saa sio vizuri, si vizuri kabisa.
Sawa, Mama Love, Wema Sepetu alikuwa ni kilio chake muda mrefu kuhusu swala la kutopata mtoto, lakini ilifika muda akasema ameshajikatia tamaa na haoni tena kwamba atakuja kupata mtoto, nadhani kutokana na wakati, umri na nini. Unahisi wakati huu ambao Wema amepata ujauzito na amepata mtoto, kwa umri wake ilikuwa ni sawa tu, kwa sababu tunaona bwana watu wengine watu wanavyokataa, haiwezekani, haiwezekani. Kuna watu pengine wanahisi alikuwa ameshafika ukomo kwamba sasa kutokana na umri na hivyo alivyopata shida ya kutopata ujauzito mara kwa mara hawezi tena kupata. We ni mtu ambaye unajua sana mambo ya wanawake, pengine unaweza ukatupa kitu hapo kwamba inawezekana na pengine ilikuwa ni ngumu kiasi gani.
Yaani inabidi kwanza nicheke. Huwezi kumkatia binadamu mwenzio tamaa ambaye yuko chini ya jua, bado hajakufa. Unaambiwa kuna historia kuwa kuna bibi ambaye ana miaka umri mkubwa sana na amezaa, mtu mzima sana na amepata mtoto amezaa kwa miujiza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawezi kumkatia tamaa mtu yoyote ambaye yuko duniani, hakatiwi tamaa kuwa hazai. Mi nasema pia kuna ile tunapokwenda hospitali, kuna ile watu wanakwambia, mtu ukishafika hospitali muuguzi anakwambia wewe huzai tena, anakukatisha tamaa. Ile yale maneno mimi sitaki yaondoke katika mahospitali mengi, ya kuwa hutapata mtoto tena, hutazaa tena. Nyinyi sio Mungu. Huwezi kumkatia binadamu tamaa kuwa hatazaa tena. Tuwape faraja ya kusema wewe mayai yako Tunaona hayazalishi, lakini utatumia vitu fulani vitu fulani hivyo, na huenda kuwa ule mdomo unaosemea kitu kizuri pale pale kikatokea faraja ndani yake. Unajua, unapokatishwa tamaa na wewe mwenyewe unakata tamaa, lakini ukikatishwa tamaa na kuna watu wanaokupenda wanakupa moyo, basi wewe mwenyewe unajiona tayari uko sawa. Mi sidhani kama kuna mwanamke yoyote ambaye hapaswi kuzaa. Hayuko mwanamke mgumba. Mimi nasema kwa kupitia experience ambayo ya dawa ambazo pia mimi ninazo, hakuna mwanamke mgumba, ila kuna kuchelewa tu, lakini kupata atapata. Mtu yoyote atapata kuzaa.
Umezungumza kuhusu swala la dawa hapo, nitataka nje hapo hapo kwamba mtu ambaye mara nyingi anapata shida hizo za kupata ujauzito na nini, wanasema kuna madawa mara nyingi inabidi atumie, pengine sijui mirija ya uzazi, sijui wanasema mifuko imefanyaje, kuna mambo mengi ambayo yanakuwepo. Unadhani hilo pengine hatuwezi kujua, madaktari ndo wanajua kwamba Wema alikuwa na hiyo changamoto, lakini watu wanapeleka tu kombe bwana kwa Whozu bila kumenya kwamba pengine kulikuwa na dawa dawa ambazo na zenyewe inatakiwa zipongezwe. Unasema Whozu bwana anastahili anasema anaitwa baba wa taifa.
Kwa Whozu nisemee, ilikuwa bahati yeye kuenda kuzaa na Wema. Niseme ukweli, kuna watu damu zao zinaendana mpaka wanafika muda wanazaa. Nadhani damu ya Whozu na ya Wema zilikuwa pamoja, zilikaa yani zikaonana na zikakubaliana. Kwa hiyo ndio maana wakatengeneza kitu hicho.
Unahisi kwa mwanaume sio ajabu sana, lakini kumpa ujauzito mwanamke
Lakini sidhani kama yeye huyu Whozu anakula chipsi mayai, kwa sababu wanaume wengi wanaopenda kula sana chipsi virutubisho vyao vinakuwa hafifu, lakini kama wanapenda kula matunda matunda, vitu vya kupatisha afya, wengi wanakuwa na nguvu nzuri sana.
Kwa hiyo unaamini Whozu alikuwa hali chips naye
Na sidhani kama alikuwa sana anakula chipsi mayai, sidhani alikuwa anakula pengine virutubisho zaidi. Na pia wanaume wanakwenda mazoezi, na yeye nadhani mazoezi anafanya kwa sababu gani? Yes, anaimba. Kwa hiyo kuimba pia kuna muda wa kufanya mazoezi, ukaweka sauti vizuri ya pumzi ile pia inakwenda kusafisha mirija ya uzazi wa kiume.
ya pumzi
Nadhani wengi wanaume hamjui kufanya mazoezi ni kitu kizuri sana. Iwe mazoezi ya kuimba, ya kucheza, yoyote, lakini yanasafisha mirija ya wanaume. Lakini pia hapo hapo na virutubisho lazima wawe navyo wale wanaume ambao hampati kuzaa. Mi Mama Love Kungwi nipo, naweza kukutibieni pia.
Kumbe unaweza ukakesha kwenye chips yai ukaona damu, mwanamke wangu hashiki ujauzito, hata kumbe tatizo ni wewe mwanaume.
Mara nyingi wanaume ambao wanakula vyakula hizi tunaita junk food, wengi wao kuzaa inakuwa mtihani sana.
Chips yai,
Angalia Wapemba, Wapemba wanakula mchuzi wa chukuchuku, yani vile vitu vya chukuchuku chukuchuku.
samaki, chukuchuku,
Ndio maana unakuta Mpemba na watoto 7, 8, 10, 12, dozen, mbirimbi, yani vitu hivyo watu hawajui.
lakini ukija kwa mwanaume wa Mwananyamala hapa, ndugu yangu.
Anakula mafuta, mafuta hayo yamejazwa kwenye mchuzi, rosti, mayai, nini, chipsi, hivyo vinaharibu sana. Na wanaume wengi sasa hivi hawana uzazi pia, sio wanawake tu, wanaume pia. Unaweza kukuta umeoa lakini mwanamke hujambebesha mimba, hajabeba. Tatizo wengine inakuwa ni wanaume, na mwanamume mara nyingi akiambiwa una tatizo akubali. Mimi nina historia fupi ambayo nilikuwa na ndugu yangu mmoja alikuwa Zanzibar, mumewe yupo hai, lakini yule dadangu alishaondoka mbele ya haki. Alikuwa na tatizo la kuzaa. Sasa wakaenda hospitali, alienda yeye akaambiwa njoo na mume wako, wakapangiwa kumeza dawa mke na mume. Hiyo historia ni ya kweli kabisa. Wakapangiwa kumeza dawa, baadaye wakaja kukuta kumbe mtoto wa kike alikuwa na tatizo kidogo. Akaja huku da akatibiwa tibiwa, baadaye kumbe alikuwa na tatizo la kensa. Hiyo watoto wangu wazuri, mgundue kuwa sio kila ambaye hapati mimba kuwa hana uzazi. Anao uzazi, lakini saa nyingine anakuwa na tatizo fulani hivi liko kwenye damu yake. Kwa hiyo tupende kujichunguza kwanza mara kwa mara kwenye uzazi wetu, kwa kukanda tumbo, kwa kukanda sehemu ya uke. Mimi nawaambia watoto wangu wazuri wa kike na wa kiume. Kwa hiyo hivi vitu ndio nimepata experience kujua kuwa uzazi upo, mtu unaweza kuchelewa, lakini baadaye ukapata kumbe tatizo hili wanaume wengi huwa hawalikubali. Yule ndugu yangu alikataa kwenda hospitali mwanamume, kwa sababu wanaume wanajiona wao wako kamili kamili, hayupo mwanamume kamili. Lakini alipokwenda alijua tatizo liko wapi. Kwa hiyo tukiambiwa waume zetu tuende nao hospitali tukubali. Uende hospitali.
Na wanaume wanapimwa mbegu, zinaonekana hizi nyepesi, hizi nzito. Mimi pia natibia mbegu ambazo ziko hafifu. Kwa hiyo inawezekana. Kwa miujiza ya sasa hivi kila kitu kinawezekana.
Inawezekana. Mama Love, ila walimwengu bwana, oh, mimba ya plastiki.
Kuna mimba ya plastiki kweli? Mi hapo ndo niliposhangaa hapo kwenye mimba ya plastiki. Hivi mtu atachukua kabisa lile silikoni ajivalishe aende nalo hospitali akafanya ultrasound? Jamani nyie acheni uchawi. Acheni uchawi. Yaani nyie wachawi wa dhahiri. Wachawi. Na ukute mtu kama huyo na mtu yeyote ambaye anasema oh, mimba ya silicone, mimba sijui ya nini, jiangalie sana. Utakuja kuzaa chura. Shauri yako.
Kweli miezi 7, 8, 9 mtu atubebeshe plastiki anatembea nalo.
Eti kweli atembee na plastiki, basi chizi huyo. Mbona mpaka wendawazimu wanabakwa wanapata mimba? Seuze yeye binadamu kamili ambaye ana kila kitu chake. Jamani, tuacheni roho mbaya.
Na bado mpaka hospitali tunaona
Alafu unakuta wanawake kabisa, mwanamke mwenzio unamfanyia namna hiyo, unamshawia.
wanawake ndio wanaoshadadia
Na ukute hao pengine hawana hata watoto wengi wao, au wengi wao wana watoto machizi, ndio maana wanawasema wenzao, au wengi hali zao ni zile zile ambazo za mpunga, ukijikuna unatoka unga. Kwa hiyo ndio wanataka ile, yani kama kutrendi fulani, lakini tutrendi kwa mema, watoto wangu wazuri, sio kumsema mwenzenu kashapata mtoto. Alivyokuwa hajapata wamemsema mgumba mpaka alilia.
mpaka waliita baba taifa.
Mpaka mkampa jina. Kweli walimpa jina mgumba wa taifa, lakini da, Mwenyezi Mungu ana karma zake, karma kali sana. Amekuja kukuonesheni kuwa Wema anazaa kazana, we anaweza kazaa mapacha tena.
Inaweza ikaja tena hapo pa mapacha.
Wakashanga, ndio dabo dabo, wakaanza kushangaa, he, kapata wapi, kapata wapi? Mimi bwana napokea simu mpaka za nje. Oh, Mama Love Kungwi, tumekuona kwenye mitandao, ile mimba sijui msio mimba. Nikamwambia stop, huko huko na uchawi wenu, wachawi wakubwa, mahasidi wakubwa nyinyi. Wema kazaa. Haya nyinyi je, watoto wenu wako wapi?
Wako
Hawana lao jambo kwa kweli, hawana.
hatari. Wema kaweza bwana.
Wema kaweza, na sisi kina sisi tumefurahi. Tumefurahi, lakini walochukia na wachukie, walionuna shauri zao, amezaliwa mtoto wao, shauri yenu.
Hatari. Ila Wachaga Mama Love wamepata pa kutambia, wanasema safari hii lazima wafanye komonio uwanja wa Taifa. Pongezi kwa Whozu.
Kwa kweli katika wanaume wote Whozu ndo kamuweza Wema. Na hapa kati nilikuwa nasikia mara wanagombana, mara wanarudiana, mara wanagombana. Ni hali ile ambayo ilikuwa inawasukuma mpaka waende kupata huyo mtoto. Hao mi nasema damu zao zimeendana. Na Whozu kukaa na Wema, mimi pia nilikuwa naona kama hamfai hivi. Nilikuwa nimeona hivyo, mi siwi mnafiki. Nakumbuka video zangu za nyuma nilisema Whozu hamfai, lakini sasa hivi nasema mimi muonekano wa mama, unajua mama anatizama kwa jicho la mbali sana.
Hata mama yake na Wema pia alishawahi kuwa kumkataa ni kama hamkubaliani na mahusiano yao.
Ndio. Ndio, kwa sababu alikuwa anaona kama wote, kama yule bado mtoto fulani hivi, lakini kumbe ni kijana ambaye kamuona Wema kwa jicho jingine. Kwa hiyo kamuangalia Wema kwa matamanio mengine, sio matamanio ya kwenda kupata kitu akachuna au kujivuta. Kamwangalia kwa huyu ni mama, atanizalia mtoto, atanizalia watoto, nitamwita mama wa mtoto wangu au mama wa watoto wangu.
Limetoka kwa jambo la Whozu tumepelekwa eti ni jambo la Wachaga. Wachaga na mambo.
Kwa hiyo Wachaga ndo
Raundi hii Wachaga nao wanasema wamo, sio Tanga tena.
sasa nani Mtanga hapo?
Aswa zamani wanasema mambo ya mahaba nini vitu Tanga, mambo yako Tanga, sasa hivi wanakuambia yamehamia Uchagani.
Kusema kweli hata Wachaga wanajua mapenzi, unajua? Wachaga wanajua mapenzi, ila ni ile tu wanaeka mwanamke anakaa Uchagani, mwanamume anakuja da kutafuta. Yani hivyo.
Anamwacha Uchagani mwanamke.
Mwanamke anaachwa kule, anaachwa na panki lile limekwenda hivi, huku limepigwa show. Ana mwanamke ana gari lile Bedford.
Miaka miwili mwanaume yuko da.
Mwanamke ana gari lile la kuweka gea ile za zamani za analog.
Land Rover.
Lakini mwanamume yuko na V8 da.
Da.
Kwa hiyo niseme Wachaga mmeheshimisha kwa kweli.
Wameishi. Hapo hapo atasema sasa huku huku Uchagani, lakini tumekuja kumpa ujauzito mtu mji wa Wazalamu.
Msingida.
Mmempa ujauzito.
Lakini kwenye mji wa Wazaramo.
Mji wa Wazaramo una heka heka nyingi sana, una vituko, una mambo mengi sana sana, lakini hatimaye bwana Isco, kitu ambacho nimependa walificha ile mimba, kitu ambacho nilikipenda sana sana, walificha mimba, lakini nilitamani hata mtoto wamfiche, wasimuoneshe.
Wasimuonyeshe.
Nilitamani hivyo kweli, ameshaonesha hivi hivi, lakini nilitamani pia mtoto afichwe.
Nimeona pia mtu mmoja wa mambo ya kidini amehojiwa pia, anasema wamekosea sana kumuonyesha mapema mtoto kwenye mitandao. Wewe pia unaliona hili?
Kumuonesha mtoto kwenye mitandao sio kitu kizuri, kwa sababu binadamu si ndio hao tunawaona sasa hivi wachawi wakubwa. Haya wanataka mtoto hajazaliwa wamemchawia na kusema midomo yao mibaya. Haya sasa hivi kazaliwa, wengine wanasema hayo, yani wamfiche mtoto kuondoa hii hasad. Na Mwenyezi Mungu amlinde yule mtoto, kusema kweli, amlinde kwa ajili ya wema.
Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.